Sunna, ukisema hili jambo ni sunna, usiangalie tu ni sunna, angalia ni sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitizama neno, nawe si sunna tu, sunna ni nyingi. Maana yake mtu ukimwambia bwana, we Muislamu mzima na imani yako, kwa nini ukate ndevu? Kwambia sikuweka ndevu si sunna tu. Lakini sunna nani? Hebu muulize sunna nani? Kwambia sunna ya Mtume. Yaani Mtume tu. Wewe kwako Mtume tu. Lakini wallahi ingekuwa hoyo Mtume kwako ana kima, ungesema sunna ya kipenzi changu. Sunna ya nani? Kipenzi changu. Kuna watu walikuwa kwa nyumbani, ukisikia fujo hakuna jambo lingine lolote, imevundwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto amekula kwa kusimama. Umemwona nani akila kwa kusimama? Umeipata wapi sunna hii ya kula kwa kusimama? Umepata wapi sunna ya kula kwa mkono wa kushoto? Atamlaumu ule mtoto mpaka mtoto aone sijui amefanya jambo gani, kusudi ajue kwamba alokosea ni sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sunna, kilma cha sunna ni kilma ni wewe namna utakavyokitazama. Ukitazama kilma sunna ni sunna tu, kweli itakuwa ni sunna tu, lakini ukitazama sunna tu man, sunna ya nani? Ni nani aliyosema ataka tufanye hili? Ni nani aliyosema tule kwa kulia? Ni nani aliyosema tunwe kwa kulia? Ni nani aliyosema tule kwa kukaa? Ni nani aliyosema tunwe kwa kukaa? Ni nani aliyosema ukilala ulale ubavu wa kulia? Ni nani aliyosema ukilala kifua kielekee kibla? Shakujua ni nani na wewe kwako wewe ana cheo gani? Bila shaka utalitukulia ni jambo muhimu sana. Sasa huyu auliza katika kuswali, watu wakikaa tashahudi, watu wakikaa tashahudi, sawa sawa, hapa ni sunna, ni sunna ukikaa tashahudi. Ningependa sana kama alikuwa kwa mwenye kamera aweza kuifocus, tukue niwaoneshe namna itakiwavyo mtu kukaa tashahudi. Maana nataka niondoe hii meza hapa. Aiwa. Sasa mimi nataka hapa sana. Hapa ingie kwenye goti. Sawa? Sasa sunna ukikaa tashahudi, sunna ukikaa tahiyatu, yatakiwa hii ncha ya vidole hivi. Hii ncha ya vidole, tuko? Ncha ya vidole viwe kwenye ncha ya goti hivi. Sio hivi. Hushiki magoti hivi. Magoti kushika hivi wakati ukirukuu, ukisujudu, ukikaa kwenye tahiyatu yaja kwenye ncha hivi. Sasa mkono wa kulia wa ukunja, si hivi, wa ukunja mkono wa kulia, ila hichi kidole, hichi kidole si kwa umekikunja hivi, wewe wakunja hivi vidole vyote ila hichi. Wakati ukisoma ile tahiyatu ukifika ashhadu an la ilaha illa Allah, wakiinua. Sasa kuna kushika hapa, kuna kushika hapa, kuna kushika hapa, lakini wakiinua hichi kidole wakiinua namna hii. Ukisha kukiinua hichi kidole, sisi madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi si sunna kukitetemesha, si sunna, si sunna. Nataka tufahamu, si sunna ni kukiinua, si sunna kufanya nini? Lakini madhhabi ya Imam Malik na Ahmad bin Hanbal, kwa wao ni sunna kutetemesha. Na hii ni hadithi imesihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiharakisha. Wao watafautiana katika mambo mawili. Je, ni juu chini au ni kulia kushoto? Upo? Kwanza ni juu chini, ni kulia ni kushoto. Pili, spidi namna gani? Maana kuna wengine utaona upo, kuna wengine utaona, kuna wengine wenyewe utaona mdogo mdogo. Sasa sijui utafautiana na gari yenyewe, ikiwa gari za robo ndo mbio. Tatu, wametofautiana. Je, watetemesha kila jambo au wakati wa dua tu? Kama madhhabi ya Ahmad bin Hanbali, wao wakati wa dua ndo wakitetemesha. Ikiwa husomi dua ni maelezo tu, Wakiweka vile vile, ukiomba ndo anza kukitetemesha. Umenifahamu? Ila nitakalo kukwambia hapa, atetemeshao anyoshao wote wamefuata nini? Sunna. Upo? Maana kuna kiswa kilitokea, jamaa alimshika mtu kidole hivi, ukimuuliza unani au utetemesha sana bwana, ufanya matezo sasa ndani ya takiani wewe. Atetemeshao na anyoshae wote wamefuata nini? Sunna. Kwa hiyo tumeona pili, hichi kidole ukisha kukifanya namna hii, hichi kidole ukisha kukifanya namna hii, na huwa kushoto kawaida watakiwa uwe namna hii, umeweka hapa. Hakikisha hii mikono imebakia hapa, si hivi. Kuna watu shika hivi iwe hapa, si umeona? Iwe hapa kwenye ncha ya goti hivi vidole, hakikisha vitabaki hivi hivi mpaka wakati, na huku hivi hivi wewe umenyosha mpaka wakati pale wapiga salamu. Ona hivi, tuko hapa, umeona hivi, hii hivi na hivi. Wewe na wakati ukisema ashhadu an la ilaha illallah, yatakiwa ukiangalia hichi kidole, yatakiwa uangalie nini? Hichi kidole, mpaka wewe pale wasema assalamu alaikum, ndo ukisha kusema mimu assalamu alaikum, ndo wageuka wa rahmatullah, kisha urudi tena ukiangalia hichi kidole assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakuna katika swala ukitaka ufanye namna hii, hakuna. Watu wengi ufanye. Sasa kuna na wengine wavunja swala yako. Nimekwambia umeona mimi hivi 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 mpaka nimemaliza zile dua, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma alantu wa ma anta alam bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhiru Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Yani umemaliza zile dua zote za kusoma. Sawa, manake hapa unaweza fungua maombi mpaka useme basi. Kama hujui kwa Kiarabu omba Kiswahili, lakini kwa moyoni. Omba kwa moyoni, ya Rabbi, ya Rabbi, nami nitamani kuwa wake wawili leo utakalo. Omba kwa moyoni, hakuna neno. Hata kuomba mke kwenye swala yafaa, yaswihi, si makosa. Sasa ukimaliza sasa ukanena, tosha, haya maombi niloomba leo si mchezo. Haya, sasa nataka kupiga salamu. Je, utakupiga salamu kuna gea? Maanake kuna watu paka atie gea, mwanzo afanye hivi. Kuna wengine ufanya tu vidole hivi. Hakuna gea, ni hivi hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna wengine mwanzo wazunguka akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Si makosa, nitakofahamu si makosa, lakini sunna assalamu alaikum, hapa hapa mimi naangalia hichi kidole wa rahmatullah, narudi tena assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ndo fanya, hakuna neno. Lakini mwanzo usifanye vidole. Wewe leo swala alasiri hapa angalia, usimwangalie mwenzako, hakikisha, maana ukiangalia utaona mengi. Lazima agonge namna hii. Sijui imetokea wapi sunna hii, ni kila mmoja. Wengine ndo tena kwa nguvu. Hakuna. Wewe huinui. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nafikiri imefahamika hapa vizuri. Imefahamika vizuri. Hakuna wasiwasi. Kwa hiyo kutetemesha kidole si makosa katika swala. Umefahamu? Haya, kwa sababu hivi unajua kuna vitu katika swala havivunji. Havivunji swala kabisa. Huko kuna vitu kwenye swala havivunji. Nipeni mwenyewe meza yangu. Ewa. Kuna vitu katika swala havivunji. Cha kwanza ni wanaita anmula, vidole. Vidole havivunji swala. Vidole hata ukavitetemesha kwa muda gani havivunji swala. Huko vidole, yani mtu akaharakisha vidole ndani ya swala tu, yeye uswali yeye, lakini huko harakisha vidole, lakini si mkono, ni vidole. Hii yaitwa anmula. Sasa mtu ataka harakisha hichi na hichi na hichi, lao akafanya zote. Tuko lao mtu akaharakisha vidole Vote havivunji swala. Tumefahamu sio? Hivi vidole havivunji swala, inaovunja ni huyu. Hii kitaharaki bila sababu itavunja swala, lakini vidole tumefahamu hapa kuwa vidole havivunji swala. Haya, cha kwanza. Cha pili, shafateni, midomo. La mtu ya swala haivundi swala, tutamwambia amefanya machezo kwenye swala, lakini haivundi. Upo. Tatu, ajifani. Wajua kuna watu wana maradhi ile ya kupepesa, sio? Yeye hufanya matezo swala, haivundi swala, haivundi swala. Masala amefanya matezo, tutamwambia umefanya matezo kwenye swala, lakini haivundi. Nne, tumbo. Si kuna watu waweza kutesesha tumbo, tia ndani toa nje, sio? Si ndio? Wewe hujaona mtu akitesesha tumbo? Basi kama hujaona bahati yako. Tano, shikio. Si kuna watu kutesesha sikio? Ha? Hujaona mtu akitesesha sikio? Hujaona nyinyi? Wako watu ukimwambia hebu peleka la kulia, ukamwona mimi siwezi. Alipeleka mwenyewe, likaenda juu, likateremka chini, tena alipeleka vizuri. Ha, sasa la kushoto akapeleka. Tano, kope. Si kuna watu waweza kupeleka hii, mara akakupelekea hii moja moja hivi. Usio ukampelekea mtu mbele ukaona mtongoza. Iwapeleka, si ndio? Hii itakuwa sita, si ndio? Haya, mwisho sasa, kuwa ni makini hapo. Dhakari, tupu yako ya kiume ilikuwaje sijui, lakini lao likawa husimama likilala, husimama likilala, ulisimamisha namna ndani ya swala. Kuwaje, ulikuwaje, hayo yako wewe. Lakini mimi nakuelezea kwamba ni masala yako. Dhakari ikisimama ndani ya swala, yani ulikuwa wapi? Pengine binadamu waweza kwa swali ukakumbuka siku ya kwanza kuoa, wewe ukajisahau ndani ya swala, au sio? Ukakumbuka. Ni masala yako, sijakwambia uende kwenye swala ukaenda ukasimamisha dhakari. Lakini lau ukasimamisha dhakari ndani ya swala, yasimama ikilala, yakisimama wewe usishike tu kailaza. Haivundi swala. Unajua haya ni masala yaweza kukupata wewe ndani ya swala ukamwona mtu ametoka nini? Ah, baba bwana, vitu vingine bwana bwana. Haivundi swala. Usisimamishe tu, wewe fanya bidii ukimbize hizo fikra. Lakini yaweza likakutokea au haiwezekani? Binadamu bwana. Kwa hiyo hivi ni vitu havivundi swala, hata kama umevifanya haraka ngapi. Maanake kuna wengine wao wajua hakuna kitu kibaya katika dini kama taasub. Mimi sipendi madhhabi fulani, atetemeshao chanda yufanya matezo. Ni sunna bwana. Kufunga mikono ni sunna, kufungua mikono ni sunna, zote zimethubutu. Mtume aliswali akafunga mikono, Mtume aliswali akafungua. Kwa hiyo usitete. Mimi siku zote huwapa wasia watu, mwambie jamanini, msitete kwamba nyinyi mwafanya. Angalau ingekuwa ni kuteta ni ule asofanya. Wewe uswali 20, ule uswali 8, zita nzani, kuna ambaye haswali hata moja. Lakini ule si mbaya. Hii mijitwa 8, hii mijitwa 20, haule asokuwa mijitwa hata moja, mbona hamumpigi zita? Yaani hawa swalio ndio hupigana. Huyu imefunga yana, huyu imefunga yuzi. Kuna ambaye yana na yuzi hayafunga. Si mkosa eh? Au sio? Si ndio tulivyo? Si ndio tulivyo sisi Waislamu? Yaani tumekosa akili kabisa. Huyu ufunga hapa, huyu ufunga hapa, huyu ufunga hapa. Kuna asofunga kabisa. Haya si masala ya kuteta bwana. Haya si masala ya mimi na wewe kugombana. Natafiq fima natafiq wa natasamah fima nakhtalif. Yale tukubaliana tukubaliane, yale tutofautiana tusameheane. Mambo ingekuwa vipi? Murwa kabisa, au sio? Lakini sisi kila mmoja ataka vile nitakavyo mimi, kama ukenda kinyume na mimi basi wewe si mtu. Hakuna Uislamu ono. Hakuna Uislamu ono, sijui umeutoa wapi wewe kwamba lazima Uislamu kulazimisha mtu fikra yako. Na ingekuwa kazi, ingekuwa tafsiri ya Qur'ani ni moja, maana kuwa tafsiri ziko zaidi ya 100 ni kuonesha kwamba kila Mungu Mwenyezi Mungu humfungulia kufahamu maneno ya Mungu. Kwani maneno ya Mungu manga ni yale yale mamoja, lakini ufahamu ni aina tofauti.
Mimi sitaki tafsiri fulani. Alokwambia Mtume alonena kwamba tafsiri haifai ila tafsiri ya shekhe huyo wako nani? Nipe hadithi unayo? Unayo we hadithi ya kuwa Mtume amenena haifai kupokea tafsiri ila ya shekhe lako? Wewe umeona itihadi yako kwamba huyu shekhe langu uko sawa na mwenzako naye mpe nafasi. Tumefahamu ha? Kwa hiyo kutetemesha kidole pia ni sunna. Haya. Naam. Haya.